Unajua
Zawadi naitaka lakini huko ni mbali huko kwenu.
kuna umbali gani? Tunashuka tu hapo katika kilima jamani. Sio mbali yani, jaribu kunionea huruma. Hivi unajua mimi nimekaa hapa tangu saa 11 alfajiri na kusubiri wewe. Kweli ndege mpaka wameamka kutoka katika mti wameniacha mimi hapa nakusubiri wewe tu.
Bwana. Yaani hapo yani
Wewe hujanifahamu bwana.
sijui labda.
Lakini nakupenda. Kwani unakuwa muoga?
Kunipenda ninajua, ila sasa kwenda kwenu baba alikataa. Sina pia baba aliniambia mpaka wewe ufike kwetu ndio mimi niende kwenu.
Mbona hilo zoezi dogo sana. Alafu labda nikwambie kitu kimoja kizuri. Nyumbani na zawadi yako. Sijatamani aiguse mtu aina yote. Ile nimeweka kwa sababu yako tu. Kwa naomba nikubalie, baba yangu ataenda kukuona na zawadi yangu utaipata.
Sasa kama zawadi kwa nini hujaja nayo?
Bwana.
Unaja nayo?
Hapa awe.
Ndio.
Kuna zawadi za kutembea nazo, zawadi ile ya kuja na mpaka hapa bwana. Kweli. Angalia.
Haya bwana, nimeshazoea. Ngoja niondoke.
Eh?
Ngoja mimi niondoke,
Wewe ndio umeataka. Nilikwambia tu sisi tunakutana karibu na kwenu huku bwana.
Umeshaanza kunitupia lawama. Nataka ngoja basi kwanza nitukutana baadaye.
Sio kutubia raha. Hanifa.
Bye.
Kule kule. Kisimani, umesikia? Hey. Mzee ukimwona utafikiri bundi katoka katika juu ya paa lako. Yaani unajua kila kitu kinaharibika. Kama kijaribika basi kuna mashaka katikati. Sharibu mingo.
Anifa, Anifa, unataka kunikwaza, si ndio? Anifa, nimekukataza. Sipendi usimame na vijana mabarabarani, si ndio? Sasa leo hii kipi unakifanya? Kilichonikuta kwa huyu dada yako kimetosha na kimeniumiza sana katika nafsi yangu. Naomba nielewe. Kama kuna kijana yoyote anayekuhitaji, mwambie aje kwangu ili tutambue ukoo wake na familia yake. Umenielewa?
Ndiyo baba.
Sasa kwa nini unafanya vitu vya ajabu mpaka sasa hivi? Hebu mchukue dada yako ukamwandae.
Sawa baba.
Baba.
Mhm.
Nimezunguka paka nyuma.
Ndio.
Fika paka bandani.
Ehe.
Kagua kagua, lakini sasa
Eh.
ile jogoo langu silioni.
Ah, jogoo yule yupo. Ila saa hizi wamefunguliwa, wanatembea tembea kwenye nyumba za majirani humu. Yupo yule. Yupo. Yupo.
Mzee Boka bwana, angalia bwana. Mimi mwanao unajua usinifunge kamba, mimi nakujua vizuri.
Ah.
Wewe kama umemtafuna niambie. Maana kila nikija yule kuku ndo haonekani.
Eh?
Kweli ananikimbia kwa hiyo.
Anatembea tembea tu yupo, anatembea tembea tu. Eh.
Tuachane na hiyo.
Haya mwanangu.
Vipi hapa mashamba?
Ah, tupo. Tupo.
Ndio kilimo kiko vizuri.
Ah, kilimo jua. Jua kali sana. Kilimo jua. Ehe mwanangu.
Sasa bwana baba, mimi nimekuja na jambo la heri.
Hmm? Ndio.
Na kwangu ni muhimu sana.
Sawa sawa.
Unajua mwanao umri kidogo unasogea, eh?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa lazima niangalie jinsi gani naweza kujipangilia katika maisha yangu ili na mimi nipate mwenza wa maisha yangu.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa baba, kuna kabinti nimekaona.
Mhm. Ndio.
Sasa nikaona mimi peke yangu siliwezi hili jambo.
Ni
Nikaona siliwezi peke yangu.
Sawa.
Nije nizungumze na wewe babangu.
Sawa sawa.
Basi walau nipate hata baraka zako. Maneno yako mazuri na kunishauri juu ya familia na ndoa nitaendeshaje kama kijana.
Sawa sawa. Mwanamke huyo wapi, sehemu gani?
Binti mwenyewe sijataka kuruka mbali sana na kijiji.
Wapi, sehemu gani mwanangu?
Ukitoka hapa kuna kilima kinapanda juu.
ndio
Ukitaka kushuka hivi kuna sehemu kuna miti mingi sana.
Au kwa Mzee Juma? Basi huo uko mwanangu. Yaani wewe mwanangu wewe kweli upo vipi? Ule ukoo wa kuolea? Wewe mwanangu.
Baba, mbona
Yaani ndo eti mimi nataka kuoa ule ukoo wa kuolea wewe mwanangu? Ule ukoo gani ule ukoo wa kichawi? Mama yako unamjua? Amekufa nini? Mjomba wako unajua? Amekufa nini? Wewe bado unataka kwenda kuolea pale pale? Ule ukoo au unataka na wewe tena ukawe kipofu, ukawe kiwete? Usiunaona pale ukoo wote au viwete?
Baba unanichanganya unajua.
Nakwambiaje kama kwa Mzee Juma? Nakwambiaje kama kwa Mzee Juma? Mimi sipapendi. Si ukoo wa kuolea mwanangu mimi. Nakwambiaje we mwanangu, kama hutaki kunielewa kwenda kuolea ukoo ule. Nasema siutaki ukoo kwenda kuolea pale. Nakwambiaje kama unataka kuoa kaoe hata Ulaya, lakini sio ukoo ule. Nakwambia kama hutaki, mimi nakwambiaje kama unataka kunizika mimi usioe pale. Au unataka na wewe ukaweze zeta pale. Unanisikia? Kama unisikii basi mimi naondoka.
Jafari, nilichokigundua kutoka kwako, we ni muongo. Tena Jafari, we ni muongo, ni muongo kupita kiasi. Kumbe muda wote huu unazunguka, unazunguka kuja nyumbani, kumbe hauna malengo kabisa na mimi.
Mimi?
Wewe nimejua kuwa lengo lako ni kupita tu, unijue alafu ufanye mambo mengine.
Hanifa, kwa nini unatanguliza lawama hiyo?
Jafari, wewe unachokitaka kutoka kwangu ni mapenzi tu. Ndio maana kila tunapokutana huwa unalazimisha tukutane kimwili.
Samahani bwana. Samahani sana. Najua familia yako ina misimamo kiasi gani. Na ndio maana hata lengo langu mimi na wewe limekuwa gumu kutimia. Hata familia yangu mimi pia ina misimamo yake. Labda kwa taarifa fupi tu ambayo naweza kukuambia. Nilikaa chini na baba yangu. Tumeongea vitu vingi sana. Alinidadavulia mambo mengi ambayo moyo wangu ulistaajabu. Amenifunua vitu ambavyo sikutegemea kama angevizungumza katika maisha yangu.
Kivipi? Mbona unanitisha?
Sikutishi.
Ila
Ina maana Hanifa unataka kuniambia wewe ufahamu kinachoendelea kwenu?
Vipi kwamba dadangu mgonjwa?
Sio kuumwa tu.
Ila
Unajua ukweli gani kuhusu babako?
Babangu mimi?
Namzungumzia babako ndio, kuna babako mwingine, wewe una baba wangapi?
Naelewa kwamba hataki familia yetu ijihusishe na mahusiano kabla hajafunga ndoa.
Kwa hiyo wewe ndio unachokifahamu hicho tu. Kwa hiyo wewe unavyohisi hawa wazazi wengine wote kijijini walioruhusu watoto wao waingie katika mahusiano na wakazaa nje, wao hawajawajali watoto wao, wala hawajui kuwafunda, wala watoto wao hawawapendi.
Inategemeana na misimamo yao.
Hapana, babako ananongwa. Kama utanichukia mimi sawa, Lakini ni vema nikwambie ukweli. Baba yako ni kikwazo kikubwa sana. Mpaka sasa penzi letu linasuasua ni kwa sababu ya baba yako. Baba yangu nilikaa naye kaniambia kila kitu.
Jafari, kuwa mkweli.
Samahani kwa hili.
Kuwa mkweli.
Unataka ukweli gani? Nikwambie kwa hili.
Nieleze ukweli kuliko kukaa unazunguka zunguka baba yangu sijui na kati inaeleweka wazi kwamba wewe
Familia yenu sio nzuri. Familia yenu ni familia ya kichawi.
babangu mimi ni mchawi.
Ndio. Ndio maana kwenu hata wageni kukanyaga ni kazi.
Jafari.
Na ndio maana baba yako kafanya ushirikina, kamweka yule dada yako chini mpaka sasa hivi kunyanyuka hawezi. Baba yako aliingia katika bifu kubwa na baba yangu. Sababu ya baba yako ni mshirikina. Baba yangu mimi kashaekewa matego zaidi ya 7 na baba yako. Baba yako kashajaribu kumuua mimi baba yangu zaidi ya mara 5. Nilikuwa sikifahamu hiki kitu. Lakini nilipomgusia tu baba yangu kwamba anahitaji kuoa katika familia yenu, ndo kanigusia yote.
Jafari, hicho kitu hakiwezekani.
Kinawezekana. Wewe unabisha nini? Haufahamu nini?
Hapana. Hapana, babangu mimi sio mchawi. Miaka yote tunakaa nisijue kama kweli ni mchawi. Kweli umeamua kunitukana. Umeamua kunitukana. Babangu ni mchawi.
Nisikilize. Nisikilize. Wewe ni kama zuzu tu pale, hujui. Hujui chochote. Sasa mimi baba amenikataza. Yuko radhi kufanya jambo la aina yote. Yuko radhi kunichukulia mwanamke hata kijiji cha pili au cha tatu, lakini mimi sio kuoana na wewe. Nilikuwa silifahamu hili, lakini kwa hapa naomba nikwambie asante. Nashukuru umenisindikiza sehemu salama. Na light kama ningelijua hili, na ndio maana siku zote unanisumbua, nisingesogea na wewe. Hata nisingekusogeleni karibu kabisa. Samahani. Baba amenikataza kuwa familia ya kichawi.
Babangu mimi sio mchawi Jafari.
Kuwa makini. Na ndio maana ananipinga. Sina mengi ya kuongea. Utakuja kuona ukweli baadaye na wewe utapokuwa kama dada yako.